No pale maisha gisiko mwenzangu kijana, jikaze ukuwe mtu mwenye wa kushukuru, wa gratitude na wakubali maisha gisi iko. Usikuwe mtu wa kujitia boga mu maisha gisi uko pale vile. Kubali gisi uko na maisha yote iendelee kuwa bomba. Unasikia? Jua nasema vile. Juu leo kwa kutana leo watu wa mingi surtout wa vijana, pressure iko kuwa mingi kama autire attention na aujikaze ujifunze funze vitu vimoya hivi vikusaidie maisha. Pressure yani pressure ya kuona kama we uko naenda muviko, uko naenda uko na avance, unasikia uko na ogopa juu ya gisi utakula, gisi utavala, gisi utaishi. Maka unaanza una contre hivi ma réseaux sociaux ishakuwa leo, unaanza jione kosa wewe uko nyuma wala jione kosa we haufai. Me maisha iko vile, maisha iko hivi, gisi uko pale vile, jikaze uishi kwa hii moment présent avec assurance yote, ujikubali gisi uko na kitu ya kwanza ujue, put God first, weka Mungu mbele kila kitu yote kwa fanya, weka Mungu mbele juu Mungu njo ngao yetu, Mungu njo protection yetu, Mungu njo kitu yetu ya kwanza tuko naye ni Mungu tu. Nasikia utia protection ku Mungu, unatia maisha yako ku Mungu, unafanya saa vyako vyote ambavyo vinastahili vilikuwa na tarajio vifanye, unavifanya na maisha yako yote endelea kuwa bomba, na tuna kila kitu kisitawezekana, hakuna kitu kinashindikana mwa hii dunia. Mtu anatia espoir, anatia experience kwa Mungu aliye hai, aliyetuumba sisi wote. Tunasikia ndio kwa maana nilikuwa na verse moja niona nilisoma napata ile inspiration, naona il faut ni partager juu inasaidia surtout vijana sana. Kama ungali kijana huko na wewe baba mwenye najikuta maisha kwa vitu vimoja vyenye uko unahitaji ukuwe navyo, me unaona sina fika, unaanza akili inaanza zunguruka sana, unaanza sikia pressure, unaanza sikia depression, unasikia ile yote isikutishe juu ni hali ya maisha. Babu Yesu pia anasema kila siku na sifire na probleme yayo, unasikia? Juu kwa maana unapasha jikaza ukuwe mtu mwenye uko focus, mtu kwanza gratitude, mtu wa positivity, juu hata kama sina sai mimi najua ni ndapata. Ndio ile wanasemaka affirmation, everything I need is already with me, kila kitu yote mimi nataka iko tayari na mimi. Na utaona kisi changement pale vile itenda kuwa na kila kitu kita mechi pamoja na wewe. Niko hapa hivi na Bible hapa hivi leo nagusa ku Bible, unasikia? Ndio unaona tu il faut ni partager hii message itaweza kusaidia juu mtu mwenye anaaminia Mungu, iko na imani kwa Mungu bro, hakuna kitu kitaweza msumbua. Wakati wengine uko nafuata juu kuwa na mastati, kuwa na pesa, ni mtu anatia imani kwa Mungu, bila vyote haimsumbua yake tena. Jua anajua Mungu, avec Mungu kila kitu kyote kinawezekana. Unasikia kwa watu wengine wanasemaka oh, Mungu ashakaumba kila kitu, Mungu ashakatia pale vile. Sasa ile vitu tutapata kwa access bila mwongozo wa Mungu. Unasikia vile itakuwa pale, umekuwa pale vile uko unasikia unawaza acha nifanye kitu kwa hii momani hivi, kwa hii momani hivi. Mwongozo wa Mungu anasaidia sana kwa kuongoza, utaona kila kitu kisi yote kitaendelea kufanyikiwa. Acha nilete hii message nisome quickly itusaidie shi wote gisi tuko wa vijana, tusibakie tu ma distraction, tuanze kuwa watu wa ma niali na kila mtu. Nasikia me tujue tuko mwa hii maisha, Mungu ni baba yetu, atatupatia kila kitu ambao tunataka. Na bizu mulombe. Unasikia? Mungu ni baba yetu, atatupatia kila kitu tunataka. Unasikia? Hapa hivi nasema, so I tell you, don't worry about the things you need to live, what you will eat, drink or wear. Life is more important than food and the body is more important than what you put on it. Unasikia Yesu anakwambia usiogope kuvitu vya dunia, usiogope ninjo takula, ninjo takunywa. Unasikia? Ama ninjo tavala. Nakwambia maisha si ni bora kuzidia vile vyote. Mwili si ni bora kuzidia hii mavazi tutatia. Unasikia? Sasa wewe juu ya mavazi we unaenda unajikosea, unaenda unajifanzia kwanza vitu upo unajua. Ndio fa kwanza paka unaenda sema bongo. Unaenda unatwala deni ya kuwa nayo tarajio utwale juu ya manguo. Unasikia? So pale wewe unajifanyia makosa. Mimi ni kitu yako tu simple. Hawezi ogopa kama uko tu na uhai yako, uko tu na afya, basi unajua hivi sasa si apata mimi sanda pata ndauza nguo zenye nataka na ndavala mzuri na ndapendeza, ndapita mnjia kila mtu Atakubali. Njo positivité ile. Usiko positivité kweli ya kwanza ugopa ogopa, unaanza kuko ndaisha ele we ndakupita ele we unalamuka, mtu alamuka asubuhi una claim, unafaa affirmation, everything I need is already with me, kila kitu chote mimi nataka niko nayo tayari. Unasikia hapa tu ni kwenda tu twala kile kote nenda tu kitwala, njo kisi mimi nasemaka vile, unasikia, juu nisijivuruge maisha, nisijivuruge juu maisha iko mrefu. Unasikia watu wanasema se short life mebongo, maisha iko mrefu, inabidi uishi sa leader, uishi sa king mwa hii maisha, mtu kila kitu kitawezekana. Unasikia sasa basi, look at the birds, they don't plant, harvest or save food in barns, but your heavenly Father feeds them. Anakwambia angalia kuma ndege, ailime, aisave, maana aijiwekee chakula itakia kula, me baba yako aliyekuwa mbinguni anazikulisha na anazipendezesha. Unasikia? Kisha sasa, don't you know you are worth much more than they are? You cannot add any time to your life by worrying about it. Unasikia, nakwambia wewe sasa wao ujue kama uko zaidi, uko bora, Zaidi ya ile mandege. Yesu ule mwasema vile wewe uone kama uko zaidi ya ile mandege me Mungu anaikulisha, uko zaidi ya kila mnyama pa, zaidi ya kila kitu mwa hii dunia. Maisha yako kwanza iko zaidi ya kila kitu. Mwili yako hii aspect physique zaidi ya kila kitu. Waone kama Mungu anakupendelea sana na akwambia tena kwa tu unaogopa kumaisha yako hatuwezi jiongezea muda au jiongezea maisha. Unasikia, hauwezi jiongezea miaka, hauwezi jiongezea maisha, maana yake bibilisha kuwa kuweye bia njoo vile we uvichukue vile. Unasikia, niwaambie tu babangu uliyekuwa mbinguni, unajua gisi niko na mwili il faut nikule kila siku. Unajua gisi niko na mwili il faut nivale nipendeze. Unajua gisi niko kwa hii dunia il faut niishi maisha yenye ya furaha, maisha ya prosperité. Unasikia, ilo kwa sasa il faut niishi maisha ya prosperité. Mungu wangu wewe uliyekuwa mbinguni unanijua na unanifahamu. Fanya kila kitu kyote kiwezekana. Unasikia? Pale sasa utakuwa unasema vile una claim, maana pale una choquer babako aliyekuwa mbinguni hata kukupatie. Unasikia? Unasikia pale vile. Sasa hapa tena hapa anasema, and why do you worry about clothes? Look at the flowers in the field. See how they grow. They don't work or make clothes for themselves. But I tell you that even Solomon, the greatest and rich king, was not dressed as beautiful as one of these flowers. If God is make what grows in the field so beautiful, what do you think he will do for you? It is just grass. One day it is alive, and the next day someone throw it into a fire. Unasikia? Anakuambia sa wewe gisi uko pale vile uko unaogopa juu ya kukula, juu ya kuvala, juu ya kuishi. Wewe sasa Mungu yeye anapendezesha maua, maua anaipendezesha, inapendeza kila siku, anifanya swe ifo ipendeze. Ni siku tu moja inapendeza vile na après inachaua watu waenda banichomo. Unasikia? Mimi sasa wewe jumania sasa wewe binadamu, Mungu atakupendezesha yeye. Anasema hata ile maua inapendeza kuzita si mfalme Salomo gisa alikuwa anapendeza, ndio greatest great, great. Eh bwana, jikaze maisha yako kwa mtu wa gratitude, kwa mtu wa positivity. Usikuwe unaona kushinda, uko unaona tu kuréussir mkila kitu kyote. Usikuwe unajitilia limite, kila kitu tuko afanya usijitilie limite, na mimi siwezi jitilia limite, na maisha itaendelea kuwa bomba. Unasikia ile yote gisi kupaa maisha itaendelea kuwa bomba. Jikubali gisi uko kwa mtu wa positivity. Mimi hapa niko kwa hii channel tu ngwambia kuwa mtu wa positivity, kuwa mtu wa kujitambua, na utaona gisi maisha itaendelea kuwa bomba. Kwa sababu Mungu anatutakia bien vizuri, Mungu anatutakiaka vizuri kila siku. Unasikia? Bakwambia tena nasema, don't worry and say, what will we eat, or what will we drink, or what we will wear? That is what those people who don't know God are always thinking about. Don't worry because your Father in heaven knows that you need all these things. What you should do, what you should want most is God's kingdom. Nakwambia, unasikia, usiogope jua ile kitu, usiogope jua kuvala, usiogope jua kula, jua kunywa. Juu babako aliyekuwa mbinguni anajua kila kitu tunataka. Yaani anakuambia kitu uogope tu, uwaze sana ni Ufalme wa mbinguni, waze sana mwisho wako, waze sana jinsi uko natembea maisha yako na utaona changement tena. Usiogope juu ya maisha, kwa sababu hawezi jiongezea muda, hawezi jiongezea miaka. Kila siku inakuwa ni 24, hakuna siku ishakuwa 25, hakuna siku ishakuwa 27. Kila siku ni 24 na Mungu ashetia vile iko nenda pana, miaka inatembeaka tu pa pa pa. Unasikia kiasi kukucha date na badilika. Sasa ndio maana wewe usijitie muofu, wewe kubali maisha yako mtu wa positivity, jua leo ndapata, kwa sababu najua babangu aliyekuwa mbinguni anajua kama kile kitu kyote nakihitaji, nahitaji kukula, nahitaji kuvala, nahitaji kupendeza, nahitaji kuishi maisha mazuri, babangu aliyekuwa mbinguni atanipatia hapo. Ukitia vile mwakili yako utaona changement jinsi itaenda kuwa bora na kila kitu kitaendelea kuwa bien. Mungu atubariki, tukutane tena mwingine chronique. Ciao ciao.